Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu, Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Mwinjili Mathayo ile sura ya 9 mstari wa 14 mpaka wa 15. Na naomba tutafakari zaidi juu mstari wa 14 ambao unasema, wanafunzi wa Yohane Mbatizaji na Mafarisayo walimfuata Yesu na kumuuliza, sisi na Mafarisayo hufunga mara nyingi, mbona wanafunzi wako hawafungi? Wapendwa, kama tulivyosikia, injili yetu ya leo ina mistari miwili tu, yani mstari wa 14 na mstari wa 15. Mstari wa 14 unaonesha kabisa hulka ya mwanadamu, hulka ambayo kila siku, karibu kila siku tunakutana nayo, karibu kila siku tunaisikia, na hulka ambayo karibu kila siku tunaishi nayo. Nayo ni ulinganisho au kujilinganisha. Katika maisha tumelinganisha vitu mbalimbali. Tumelinganisha magari ya aina mbalimbali, tumelinganisha nyumba mbalimbali, pia tumelinganisha mazingira mbalimbali, tumelinganisha hata watu kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Zaidi ya hayo, ndugu zangu, sisi wenyewe tumejilinganisha na watu mbalimbali. Na katika zama hizi za utandawazi na mtandao, tumejilinganisha hata na watu ambao wako mbali zaidi na upeo wa macho yetu na mitandaoni. Kwa hiyo tumejilinganisha na watu. Na injili yetu ya leo haiko mbali katika kuonesha hilo. Hawa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji na hawa Mafarisayo wanajilinganisha na wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wanasema, wanauliza, kwa nini, mbona nyinyi hamfungi? Sisi tunafunga, mbona ninyi hamfungi? Ni kana kwamba wanaona wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo wako kwenye raha sana. Inawezekana pia walisikia juu ya miujiza, Yesu anabadili maji kwa divai. Wanaona hawa watu na divai katika maandiko matakatifu inaonyesha furaha. Wanaona watu, mbona watu wana furaha sana hawa. Miujiza yote ya chakula ya Bwana wetu ameifanya akiwa na wanafunzi wake. Na wanaona mbona watu wanakula sana. Inawezekana pia wameona jinsi Bwana wetu Yesu Kristo anavyokula na kuongea hata na watoza ushuru na wenye dhambi. Nao Mafarisayo wanaojiona, sasa haitoshi tu kufanya hayo yote mpaka kumuita mlevi na mlafi. Haitoshi kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anafanya hayo yote, anakuwa na furaha, anakuwa na wanafunzi wake. Haitoshi kufanya hayo yote mpaka kujihusanisha na na hawa watoza ushuru na wenye dhambi. Sasa hafungi. Kitu ambacho ni cha kawaida kabisa katika jamii. Ndugu zangu, tunapojilinganisha na watu kunakuwa na matokeo mawili. Unapojilinganisha na mtu, aidha utajiona ni bora zaidi kuliko huyo unajilinganisha naye, au utajiona ni duni zaidi kuliko huyo unajilinganisha naye. Na katika matokeo yote haya mawili utapata mtazamo hasi juu ya utakalofanya katika ulinganisho huo. Unapojilinganisha na mtu na kujiona wewe ni bora zaidi, utakuwa kama yule Mfarisayo alienda kusali pamoja na huyu mtoza ushuru. Mfarisayo anaenda kusali, anajitutumua mbele ya Mungu, anaonesha CV yake ilivyokuwa kali, kwamba Mungu nakushukuru, mimi sio kama huyu. Anajiona ni bora zaidi, mimi nalipa zaka, mimi nafunga, mimi nasaidia watu, mimi nasali sana. Kwa hiyo anaonesha kwamba anastahili zaidi kuliko mtu mwingine. Kunapelekea kutokufuata maandiko matakatifu na hata kutenda dhambi. Tunakosa kuwa wanyenyekevu. Unapojitumua na kujiona bora zaidi kuliko wengine, unakosa unyenyekevu. Tukumbuke pia Petro anawaandikia watu wote, anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu, naye atawainua kwa wakati wake. Sasa unapokuwa mtu wa kujitutumua kwa sababu umejilinganisha na kujiona bora kuliko mwingine, utakosa unyenyekevu. Na unyenyekevu, ndugu zangu, ni fadhila, ni mama wa fadhila zote. Bila unyenyekevu huwezi kupata fadhila nyingine zozote. Kwa hiyo tunapojilinganisha na kujiona bora kuliko wengine, tunakosa unyenyekevu. Ndugu zangu, tunapojilinganisha na kujiona tuko duni kuliko wengine, tunakuwa watu wa manunguniko, tunakuwa watu wa wivu, tunakuwa watu wa kukosa kuonesha shukrani kwa kile ambacho tunacho. Na hivyo muda mwingine kwa wengine inawakatisha hata tamaa kwamba sasa mimi siwezi tena, mimi siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu yule fulani bwana ameweza zaidi, kwa nini mimi nashindwa? Kwa hiyo inapelekea hata manunguniko, unamnungunikia Mungu, na muda mwingine inapelekea hata kuanza kuwa na mashaka juu ya upo wa Mungu. Unasema kama kweli Mungu yupo, bwana mimi siko kama fulani. Kwa hiyo inapelekea kuwa na mtazamo hasi juu hata ya mahusiano yetu ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kujilinganisha kuna leta adha hiyo katika maisha yetu ya kiroho, sasa tufanye nini? Kitu cha kwanza cha kufanya ni kubadili mtazamo, ni kuzingatia kujenga uhusiano na Mungu. Tukumbuke mstari wa 15 wa Injili yetu ya leo unasema kwamba hawa hawafungi kwa sababu wako na bwana harusi. Kwa hiyo tunapokuwa na bwana harusi, tunapokuwa na Bwana wetu Yesu Kristo na kuweka mtazamo wetu kwake na kuzingatia kujenga mahusiano yetu na yeye aliyetuumba kwa sura na mfano wake, mambo mengine yote tunaona kama hayana umuhimu katika maisha yetu. Na tunazingatia hilo kwa kusoma maandiko matakatifu. Tutazingatia hilo kwa kufunga na kupunguza matumizi ya mtandao. Maana huku pia tunapotoshwa sana ndugu zangu. Tunapoona mitandaoni watu wanavyoishi, tunapoona mitandaoni watu wanavyofanya, tunajiona kama sisi ni washamba zaidi, tunajiona kama sisi ni maskini zaidi, tunajiona kama sisi ni duni zaidi. Kwa hiyo tupunguze, hasa kipindi cha Kwaresima, tupunguze na kuona matumizi chanya ya mitandao. Kwa hiyo tunaalikwa kuona jinsi ya kujenga mahusiano yetu na Mungu. Na hiyo ndio huyo mtazamo wetu, ndio focus yetu ya maisha, ni kujenga mahusiano na Mungu. Na hayo mengine utaona kama ni sehemu tu ya kawaida. Mambo mengine utaona ni insignificant au utaona sio ya muhimu katika maisha. Pia ndugu zangu, tuwe watu wa shukrani. Tuwe watu wa shukrani. Tukumbuke kwamba yote tulionayo si mali yetu na hatustahili. Hatustahili kuwa na chochote. Ni yote ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa na shukrani kwa yale ambayo tulionayo, tunapomshukuru Mungu, basi na yeye anazidi kutubariki. Tunapomshukuru Mungu, tunajaliwa neema ile ya kukubaliana na hali ambayo tunayo. Unapata neema na unapata ule mtazamo wa kuona kwamba yote ni ya Mungu. Nimekosa, nimepata, hali zote ni za Mungu. Ni mrefu, ni mfupi, wote ni wa Mungu. Ni mnene, ni mwembamba, wote ni wa Mungu, na mambo kama hayo. Kwa hiyo tuwe watu wa shukrani. Tuwe watu wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, basi ili yeye aweze kutubariki na kutujalia yale tunayohitaji kwa ajili ya maisha yetu. Pia ndugu zangu, tukumbuke kwamba sisi ni wa pekee. Kila mtu katika nafsi yake ni wa pekee, kwa sababu kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni wa pekee. Hata ungekuwa pekee yako duniani, mababa wa kanisa wanatuambia bado Bwana wetu Yesu Kristo angekufa kwa ajili yako. Sasa unapogundua kama wewe ni wa pekee, mambo mengine unaona hayana umuhimu. Hatujioni sisi wa pekee kwa sababu tunajilinganisha na wengine.
Muda mwingine hatujioni sisi wa pekee kwa sababu tunaona wengine ni bora zaidi kuliko sisi, wengine wamependelewa zaidi kuliko sisi. Hapana. Yatupasa kujiona sisi ni wa pekee, na kujiona wa pekee ni kwamba tumeumbwa, kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaalikwa kuepuka haya mambo ya kujilinganisha na wengine, kuepuka manunguniko. Mbona mimi nafanya hivi sipate kitu fulani, mbona fulani anafanya? Yote ni mapenzi ya Mungu ndugu zangu. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu ili tuweze kufanya yote, ili sisi tutakatifuzwe na Mungu atukuzwe. Tumsifu Yesu Kristo.